Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mwalimu wetu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado tuendelea katika silsila yetu ya rahma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kuna msemo wa Kiarabu wasema bitikrari fahima alhimaru, bitikrari fahima alhimaru. Hakuna mnyama ambaye ana kichwa kigumu kama punda, lakini punda pia hufikia wakati akaelewa. Huelewa vipi punda? Bitikrari, kule kurudia rudia hufungua fahamu yake, akaelewa anachotakiwa afanye. Kwa hiyo mada moja ikiwa itakuwa inazungumzwa takriban siku mbili tatu, tusichoke kusikiza, kwa sababu ni faida ambazo zinaendelea. Kila kitu ambacho kiko ndani ya Qur'anul Karim ni kikubwa mno, isipokuwa wale wenye kukieleza huwa hawana maneno ya kukieleza, kwa sababu jambo ambalo amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, elimu yake haina mpaka, ila wale wenye kueleza ndio elimu zao za mipaka, na kila mmoja ana uwezo wake na taabiri yake ya kueleza. Kwa hiyo kinachoelezwa usichoke, ndugu yangu Muislamu, hata kama ukifahamu, angalia faida ambayo unaipata katika ile majlis. Jana tulizungumzia kuhusu faida za kufanya wema, tukasema miongoni mwa faida zake ni pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye yuko pamoja na wale wenye kumwogopa yeye na wale wenye kufanya mema, wenye kufanya uzuri. Inna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Tukishika kidogo tuelezee faida mbili tatu ambazo zapatikana vile vile katika kufanya wema. Miongoni mwa faida za wema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Miongoni mwa faida za kufanya wema katika hii dunia ni kupata mahaba yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mahali shahid aya yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni wema mukae mkijua ya kwamba inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuhibbul muhsinina, yuwapenda wale wenye kufanya wema. Kwa hiyo ukiangalia katika neno mahaba lina uzito wake, na kila mmoja ana njia yake ya kupenda, na kama wanavyosema wenye kusema, yoyote atakayekupenda ama yoyote anayekupenda basi yuko tayari kukupa utakacho. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema inna Allaha yuhibbul muhsinina, yuwapenda wale wenye kufanya wema. Ina maana ikiwa umepata mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una nafasi ya kupata utakacho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umeshavaa katika mahaba yake, na ikiwa yakupenda chochote utakacho atakupa, kwa sababu wewe ushakuwa mpenzi wake. Sasa faida kama hii huwezi kuiona kwa mtu mwingine, na mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yako tofauti. Pengine anaweza kuwa mtu anakupenda ukamwomba utakacho, lakini ikawa hana uwezo wa kukupa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hashindi na lolote. Lolote utakalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia. Na mahali shahid kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kukupa utakacho ni pale alipomwambia Mtume Muhammad, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Mwenyezi Mungu atakupa, atakupa na atakupa mpaka wewe mwenyewe useme basi. Ina maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atia yake haikatiki.
Ambayo patikana katika ihsani. Ihsani ni dawa katika maisha yako. Ni dawa kivipi? Unapokuwa na tabia ya kufanyia watu wema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huondoa chuki katika nyoyo za watu. Maanake kila unayemfanyia wema huwa umeshauteka moyo wake, umeshajaza mahaba yako katika moyo wake, umechukua nafasi katika moyo wake. Na hii ndio kawaida ya mwanadamu. Wanakwambia ukitaka kumiliki mwanadamu mfanyie wema, utamiliki. Usimnunue kwa pesa, fanyie wema hata kama ni mdogo, utamiliki. Na hii ndio faida yake. Kwa hiyo unapokuwa na tabia ya kufanyia watu wema, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafungua nyoyo za waja, watakuwa wanakupenda. Kila uendapo utakuwa nafasi yako katika nyoyo zao zipo. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa faida ambazo mwanadamu huzipata katika dunia hii wakati anapokuwa na tabia ya kufanya wema. Na ukiangalia katika Qur'an Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaamrisha wanadamu wafanye wema wazazi wao wawili. Wa qul rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kwamba Mwenyezi Mungu pia alitoa amri kwa watoto wafanye wema wazazi wao wawili. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hizi ni sababu ambazo kwamba zinampelekea mwanadamu kupata mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuondolewa hasadi katika nyoyo za watu. Na faida ya nne, unapokuwa na tabia ya kufanyia watu wema, basi katika mujtama utafaidika na ule wema wako. Maanake ni mchango mkubwa ambao utatoa katika maisha ya watu kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo leo tuangalie sababu nyingine ambayo kwamba inampelekea mwanadamu kupata rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa sababu ni dua. Miongoni mwa sababu nyingine za kupata rehema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dua. Kwa nini iwe dua? Ukiangalia katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Kwa hiyo pia dua, unapokuwa katika ulimwengu huu usiache kunyosha mikono ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe dua, kwa sababu wanazuoni wanatuambia dua zimegawanyika sampuli ngapi? Sampuli mbili. Dua ya kwanza ni dua ya kimaneno, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ulimi wako, Rabbana Rabbana, Allahumma Allahumma, ya Allah ya Allah. Umetumia ulimi wako kumnaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dua ya pili ni kutumia vitendo vyako mwenyewe. Wakati wa mfano ukasema ni mfano mwanadamu ukae katika msikiti kuanzia baada ya isha mpaka alfajiri, wamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe mtoto mwema, akupe mtoto mwema, akupe mtoto mwema, lakini cha ajabu mke huna, kwa sababu ni vitu viwili ambavyo kwamba haviendani. Waomba mtoto mwema na mke huna, lazima upate sababu ya kupata mtoto mwema. Kwa hiyo hii ni dua ya vitendo, kwamba unaomba ya Rabbi nipe mtoto mwema, na pia kuna sababu ya kupata yule mtoto mwema. Kwa hiyo hizi ni dua sampuli mbili, unaweza kutamka kwa ulimi ama unaweza kufanya, kwa sababu ile amali yako ni ishara kwamba anataka kitu fulani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatali'u, yeye ndio kwamba huingia katika nyoyo za wanadamu na kujua kwamba huyu anachokifanya anakusudia kitu fulani na huyu anachokifanya anataka kitu fulani. Kwa hiyo sababu ya kupata rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia Mtume pia alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, Allahumma inna maghfiratuka awsau wa rahmatuka awsau wa arja, kwamba rehema zako na msamaha wako ni mkubwa na rehema zako ni pana sana, ambazo kwamba mimi natarajia kutoka kwako. Tukatoa mfano wa kauli ya Mtume aliposema jana kwamba hakuna mwanadamu yeyote ambaye kwamba anaweza kuingia katika pepo kwa amali yake isipokuwa kwa rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo ni kwamba huwezi kukaa mpaka uwe lazima unyooshe mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiomba rehema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa sababu zingine ambazo kwamba hufikia mtu akapata rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii mtume wake, kulingana na aya inayosema kwamba wa atiu llaha warasula Mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la'allakum, huenda nyinyi, turhamuna, mkarehemewa. Kilugha la'allakum inatafsiriwa la'alla, huenda, maanake ni jambo ambalo halina uhakika, lakini katika tafsiri ya uhakika ni kwamba la'alla, bila shaka msiwe na wasiwasi, mkimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkimtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa uhakika, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia dhamana ya kuwarehemu hapa duniani na kesho akhera. Ni vipi utamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka upate rehema zake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala manhaji zake mbili, njia zake mbili, njia ya if'al na njia ya la taf'al. Kwa hiyo ukitaka kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufuate hizi manhaji mbili, ya if'al na la taf'al. Na huu ndio Uislamu wote. Uislamu unakwenda kwa awamir na nawahi, kwamba maamrisho if'al, fanya, na la taf'al, makatazo, usifanye. Basi hii ndio maana haja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukitaka kupata rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa sababu zake ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kwa ajabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na ukubwa wake, na yeye ndio mwenye ulimwengu, na yeye ndio atakaabudiwe, akamshirikisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema warasula, na mtume pia mtiini, usinitii mimi peke yangu. Kwa hiyo hapa kuna ushahidi ya kwamba ukimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukamwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amaluka marduda, matendo yako yote unayofanya yatarejeshwa. Na ukimtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila shaka utakuwa umemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema waman yuti rasula faqad ataa Allah, yoyote ambaye atamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi bila shaka ashamtii Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ajabu ya aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukubwa wake, lakini amempatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka mwanadamu afike daraja ya kupata rahma kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unapoamua kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukasema mimi maisha yangu yote nitapata Qur'ani peke yake, sitaki hadithi wala sitaki maneno ya wanazuoni, basi shekhe, amali zako hazina faida mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashamwambatanisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na taa yake, na ukimtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu hakukatai. Ukimtii yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake una mushkil, lakini ukimtii Muhammad peke yake basi bila shaka utakuwa umeshamtii Mwenyezi Mungu, kwa sababu Muhammad awamiri zake ni zile zile za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Qur'ani imefafanuliwa na hadithi. Kwa hiyo ina maana kwamba ukipata Qur'ani bila hadithi utapotea, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ni mkubwa na akwali zake ni nzito, maneno yake ni mazito. Ni mfano mtu mwenye hekima, mtu mwenye busara anapozungumza, yataka mtu mwenye busara naye ambaye kwamba ataweza kufahamu maneno kama yale. Sio kila mtu anaweza kufahamu maneno ya busara. Je, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kila mtu anaweza kuyafahamu, ni watu baadhi. Na ambaye aliyafahamu zaidi maneno ya Mwenyezi Mungu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sababu za kupata rahma, wa atiu Allah wa rasula la'allakum turhamun, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mumtii mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huenda nyinyi kwa hakika mkarehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiangalia kile kisa cha yule mwanamke baghia, mwanamke kahaba, baada ya kuwa aliingia katika kisima akanywa maji, kutoka akamwona mbwa yuko nje yuwataataa na kiu. Yule mwanamke akamwangalia yule mbwa, katika moyo wake kamwingia imani, akasema kwamba huyu mbwa bila shaka amepata kiu ambacho kwamba kinamuuma sana zaidi ya vile mimi nilivyokuwa na kiu, na huyu mbwa la kwanza hawezi kuingia ndani ya kisima. Kwa hiyo mimi wajibu wangu nimsaidie huyu mbwa apate nafuu kama nilivyopata mimi nafuu. Basi yule mwanamke akajiudhi, akavua kiatu chake, akashuka tena mara pili kwenye kisima, Ihsani ambayo amemfanyia huyu mnyama, tena mnyama mwenyewe ni mnyama najis, mbwa, ambaye kwamba akiingia katika msikiti haponi, lakini mwanamke kama yule huruma na ihsan ikamwingia, akamfanyia yule mnyama, yule mujarrad wa yule mnyama kunywa yale maji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe yule mwanamke na akamwingiza katika rehema zake, akamwingiza katika pepo yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuko katika kumi la kwanza, na mfano wa kumi hili ni mfano wa gari au ni mfano wa mtu amekwenda katika duka. Kila mmoja ana chake ambacho kwamba yakihitaji kununua, na ikiwa hasa hasa vitu ni vichache na kila mmoja akihitaji, lazima watu watapigania kila mmoja akipate. Huu mwezi wa Ramadhani ama hili kumi la kwanza la rahma, limebakia siku moja ama siku mbili liishe, na ule mlango wa rahma ambao kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufungua kuwafungulia waja wake unakaribia kufungwa. Sasa tujiulize ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe katika hizi siku 8 ambazo kwamba tumezipata, je, tumeingia katika mlango wa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu hii ndio nafasi pekee ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungua mlango wake usiku na mchana, na amekupa fursa ya wewe kuingia katika mlango huu kwa marefu na mapana. Sasa je, tujiulize mimi na wewe tumepata nafasi ya kuingia katika rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla siku hizi mbili hazijaisha? Kwa sababu ni ofa ambayo siku zake zinaisha, na zikiisha mpaka mwaka ujao, na mwaka ujao hatujui kama tutaupata. Ramadhani itafika na itakuja, itakwenda, itakuja, itakwenda, lakini mimi na wewe baada ya Ramadhani hii hatujui kama ya mwakani tutaipata, kwa sababu hii ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Sasa hii ofa ya siku 10 ambayo kwamba inakaribia kuisha na imeshaisha, je, tumeweza kupata nafasi kuingia katika rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hatujui kama tumeingia katika rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa fama huwa alwajib, ni jambo gani tufanye mpaka tuhakikishe tumeingia katika mlango huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunyosha mikono kila wakati na kumwomba, ya Rabbi, ya Rabbi, na kuomba nitie katika rehema zako, ya Rabbi, ya Rabbi, na kuomba nitie katika rehema zako. Kuna ile dua inasema, ya Rabbana irhamna fa innaka khairur rahimina, Allahumma arhamna fa innaka khairur rahimina. Kila wakati unakariri dua kama hizi ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuone huruma, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri sana. Mkitaka kustajibiwa dua zenu, muombeni Mwenyezi Mungu kupitia majina yake matukufu, na miongoni mwa majina yake tumesema ni Ar-Rahman Ar-Rahim. Ya Rahman ad-dunya wa rahimahuma irhamna wa jami'a al-muslimin. Ya Rahman ad-dunya wa rahimahuma irhamna wa jami'a al-muslimin. Kwanza utake rehema kwako wewe, kwanza utake rehema wewe mwenyewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha uwatake rehema wazazi wako, uwatake